CS Kipchumba Murkomen, my brother and friend, my Deputy Governor, Member of Parliament for Kirinyaga Central, Speaker of the County Assembly, Deputy Speaker, Majority Leader, and all the members of the County Assemblies present, and all the regional commissioner, county commissioner, and all the Ngao officials, all protocols observed, na wananchi pia walioweko. Good afternoon. God is good and all the time. Let me start by thanking Waziri for coming to Kirinyaga County. Nikushukuru sana. Umesema pale nje nimesomeshwa na watu wa Kirinyaga kuongea Kiswahili. Nikianza hata siku wakati wa kuanza siasa, wakati ambapo nilikuwa nimekuwa waziri, sikuwa naweza kuunganisha sentensi moja. Nimesikiza Pasa akiongea Kiswahili nikatamani kuongea kama yeye. And one day I will speak like you. So mine is mixed. But thank you. Thank you very much for coming to Kirinyaga. We are grateful. As I said earlier, as we were meeting, we have our challenges in Kirinyaga, but we are also very grateful as a county that our problems of security are not as big as some other places we see in the country. So we are grateful. We are taught to always give thanks. Many times people only see the problem. But if you look relative to the news that we read, we don't have too many issues of security. I have been chair of the Council of Governors, and I am familiar with what happens in many other counties, the challenges they face, and we thank God to be in Kirinyaga, where our challenges are there, but they are not as insurmountable. Shida zetu, waziri, sitaongea sana kwa sababu najua leo sio wakati wa governor. Na maneno ya security tunashirikiana vilivyo kwa security committee na county commissioner na wale maofisa wengine wote wa county watakwambia we have a good working relationship. We collaborate on everything that we need to do, whether it's national holidays, whether it is dealing with the challenges that we have, like the recent riots we had. Generally, Kirinyaga hata hatukuangi na riots. Ya kwanza ilikuwa hii ya Sabasaba, na ilitushangaza sana. Kwanza mimi kama gavana wa Kirinyaga, because I was very confident that our people never get involved. Our challenges are, to start with that, that now the risk of politicians turning our idle youth, and I say politicians because these things are usually related to politicians. Mimi nikiwa mmoja wao. I'm not pointing a finger without looking at myself. I say us because we need to take collective responsibility. And the role of this security sector kufanya kazi kule mashinani kutusaidia to dissuade especially idle young people, maybe who are unemployed, not to get involved in violence or destructive behavior. There is a difference between getting involved kwa kampeni ya mtu na ya kawaida ya kutafuta kura ama kujipendekeza ndio siku ile kura itafika uchaguliwe. Lakini kuna tofauti na hooliganism na goons na kuvunja maduka, na tumekubaliana sisi wote kama viongozi wa Kirinyaga hatutakubali Kirinyaga yetu iende hiyo njia tena. Kwa hivyo tunaomba ushirikiano na County Commissioner. Shida ingine tu ni yetu ni kidogo, na hii ningeweza kutatua kama gavana wa Kirinyaga peke yangu, hata singeileta hapa, lakini lazima tushirikiane na especially with the police. We have had very many accidents on our road from Embu going to Mwea because of the miraa vehicles. Tumeweka bumps. I don't know what to do now. If we can be a bit more strict with those vehicles, I don't know how you can enforce. I don't know whether we, I don't want to say that we ban them, Maybe change the route, consider changing the route. In just 1 year, Waziri, we've lost about 25 lives. Those are too many lives to lose in Kirinyaga. Watu wa Kirinyaga, mmekubaliana na mimi? Too many. And therefore, we need something. Either those vehicles ziwekwe speed governor, because this is a national security issue. Because if Kirinyaga is 25, sijui ni wangapi wamekufa Embu, ama kutoka hapa kuenda Murang'a, sijui. Kwa hivyo tungesaidiwa to enforce speed limits on those vehicles, or maybe they change the route. Wanaweza pia zunguka, maybe kona zetu kwa sababu ya mito ni not very straight. Wanaweza pia zunguka waende maybe a more level road ndio wanaingia kwa highway mapema. Sijui vile tunaweza saidiana hapo. Halafu ya mwisho ni maneno ya community policing, na pia tukiwa kule mashinani tunasaidiana na nyinyi. Mimi kama gavana, I try as much as possible to support and collaborate with our officers. Anything that is required, kama ni disaster preparedness, tuko pamoja na niwashukuru sana kwa kuwa tunashirikiana hivyo. Ningependa tu kusema tuendelee na huo uhusiano. Maneno ya hiyo ya nimefurahi sana leo, sio mimi naambiwa hiyo maneno yote. Unajua ukiwa kiongozi, kama ningekuwa nimeita watu wangu wangekuwa wananiambia the same things. But let me commend you, Waziri, for this sitting. This cadre of officers are very critical for national stability. Very critical. And everything, ile maneno yote wameomba ni maneno ambayo they are within your reach. Na najua, Waziri, kwa sababu mimi nakujua kama rafiki yangu, kama ungekuwa hauna suluhisho haungekuwa umewaita. Unajua alikuwa mwanasiasa. Hakuna mwanasiasa anaita kikao watu walete shida ambazo hana nini. Kwa hivyo hata mkimwangalia akifika hapa alikuwa anajua hizo maneno zote, mtasema HR, mtasema promotion, mtasema gari, mtasema maneno hayo yote, najua amefikiria na ako na tuseme suluhisho ama ni masuluhisho, wako na jibu, si ndio? Mimi nitawaomba tuendelee kushirikiana na waziri na kushukuru tena na kuomba unikubalishe kutoroka kwa sababu leo tuko na maneno ingine ya kufanya kabla ya siku kuisha, na ningekuomba next time ukikuja usikuje na haraka. Ukuje, vile ulienda ukalala Nyeri. Alilala Nyeri, alikuwa nafikiria sijui, lakini najua alilala wapi? Alilala kule Nyeri. Pia akuja fanya alale wapi? Kwa sababu kuna blessing inakuwa mtu akilala kwe. Hapa kuko na nyumba ya State Lodge na ya pia ya County Commissioner anaweza kakuaccommodate. I'm sure he'll be very honored. Na mimi naunga wenzangu all their requests, kindly listen to them with a kind ear and answer them. Asanteni na Mungu awabariki.